Kwa hivyo mmesema tuendelee, mmesema tuendelee, tuendelee namna hiyo. Next year mfanye ile kitu kwa William Ruto, ile kitu namna hii, ndio atoke, ndio amalize, aende retire.
Mĩario ĩyo ya Deputy President Kithure Kindiki ya "mfanyie Ruto ile kitu next year aende retire" nĩ ĩtuthũrĩte nditimũrano. No nyende ũnjĩre woni waku, no nĩ ngũkũrehera video ingĩ igĩrĩ wambe wone ũrĩa atongoria a kũrĩa Meru maroigĩrĩirio makĩragwo one term maitho-inĩ ma Kindiki.
Susan Ngugi Mwindu, sema, sema, sema.
Harambee! Harambee! Asante sana. Niko hapa siku ya leo kuja hapa kukaribisha Deputy President wa the Republic of Kenya. Karibu hapa sana na tunasema ni asante, Mungu awabariki. Hapa tunasema ni two term. Asanteni.
Thank you very much. Asante. Thank you. Asante. Asante sana. Bas.
Harambee! Harambee! Tuseme siku ya leo tumekuja kushirikiana pamoja na ndugu yetu Mheshimiwa Naibu wa Rais. Leo tuko pamoja na sisi ni marafiki, na kama vile naibu wa rais amesema hapa, tunataka maji na tunataka stima. Kwa hivyo sisi tunataka kusema ni baraka ya Mwenyezi Mungu.
Kindiki nĩ aroigĩte ndarĩ na ũru na atongoria othe a Mount Kenya na arauga nĩ amoheire ona arĩa makoretwo magĩikanĩria nao mĩario, ũndũ ũronekana tarĩ gũcoka aracoka na mũciĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ?
I will work so hard for the people of Embu, for the people of Kenya, kwa sababu mambo ya dunia, mambo ya ofisi, mambo ya uongozi ni mambo temporary, ni mambo ya muda. Wakati utafika, hata sisi tutaondoka. So I don't want to waste my time. Na hata baada ya uongozi tutabaki hapa tukiwa jamii moja. Hata wale wananitukana mimi nimewasamehe.